Karibu tuendelee kujifunza na leo ningependa niongelee kuhusu kimbunga cha Hidaya. Tupeane elimu kidogo kama ambavyo kituo chetu hiki kimekuwa kikitoa mafunzo mbalimbali. Basi leo tuangalie ya kimbunga ambacho ndio gumzo la sasa hivi. Ni nani aliyekipa jina la Hidaya na majina ya vimbunga huwa yanatoka kwa utaratibu upi? Kihistoria vimbunga vimeanza miaka mingi, vimeanza zamani sana. Mtakumbuka na historia inaonyesha kwamba mwaka 1780 huko Marekani kuna kimbunga kikubwa sana kiliua watu zaidi ya 21,000. Kipindi hicho hata mfumo wa majina bado ulikuwa haujapatikana vizuri. Na asili ya majina ya vimbunga mara nyingi yanatokana na bahari na nchi ambayo vimbunga hivyo vinaanza au vinatokea. Kwa mfano, kuna vimbunga ambavyo vinatokea bahari za Atlantic, Caribbean au Ghuba ya Mexico. Hivi vimbunga vinabeba majina ambayo yanafanana fanana au yana uhusiano wa bahari na nchi ambazo vimbunga hivyo vimetokea. Kwa kimbunga hiki cha sasa cha Hidaya ni moja ya vimbunga vya kitropiki. Na duniani shirika ambalo linaratibu na kusimamia majina ya vimbunga ni shirika la hali ya hewa duniani, yani World Meteorological Organization. Ndani ya hili shirika kuna kamati maalumu inaitwa kamati ya vimbunga ambayo hukutana kila mwaka, na kamati hii ni kamati ya wataalamu na hawa ndio wanaamua majina gani yatumike na yapi yaondolewe katika matumizi. Na ikitokea kimbunga kimekuja na kikaleta madhara makubwa sana katika maana ya kuwa watu wengi, basi kamati hii ndani ya WMO, yani shirika la hali ya hewa duniani, huwa linaondoa jina hilo ambalo lilitumika kwa kimbunga ambacho kimeua watu wengi sana, ili kusaidia na kuondoa ile hali ya matokeo mabaya ya jina la kimbunga. Kwa hiyo jina hilo halitumiki tena kama inatokea jina hilo limesababisha madhara makubwa. Kwa hiyo kimsingi kuna makundi sita ya majina yanatumika kwa mzunguko. Yaani kuna makundi sita na hilo kundi, kila kundi moja ndani lina majina na yanatumika kwa mzunguko. Lakini kama nilivyosema, kuna uhusiano kati ya jina la bahari ambacho kimbunga hicho kinaanzia na nchi. Hiki kimbunga cha sasa ambacho kinaelekea katika bahari ya katika pwani ya nchi yetu ni kimbunga cha tropiki Hidaya kwa sababu ni miongoni mwa kundi la vimbunga vya kitropiki. Kwa hiyo ndio namna ambavyo majina haya ya vimbunga yanapatikana. Na tunafahamu hapa kwetu mamlaka ya hali ya hewa ndio ina dhamana ya kusimamia, kuratibu na kutoa taarifa ya vimbunga, na imekuwa karibu sana katika kipindi hiki kutoa taarifa za mwenendo wa kimbunga cha Hidaya. Mpaka tarehe 2 kimbunga hiki kilikuwa kinatembea kwa spidi ya kilomita 110 kwa saa. Kwa tabia kawaida vimbunga hivi vinazidi kuongeza spidi vinavyokaribia pwani ambayo inaelekea. Na kumbukumbu zinatuonyesha kwamba hapo nyuma kulikuwa na matishio ya vimbunga kadha wa kadha. Kulikuwa na tishio la kimbunga cha Kenneth mwaka 2019. Lakini kwa bahati nzuri kilivyotabiriwa kwamba kinakuja kimbunga cha Kenneth kilienda kikayeyuka, kikapotea, hakikuweza kuleta madhara yoyote. Inasadikika kwamba kilibadilisha njia kikaenda kuangukia au kutua nchi ya jirani zetu huko Msumbiji. Kwa kwetu hakikuleta changamoto zozote. Na mwaka 2021 kulitabiriwa pia ujio au uwepo wa kimbunga kinachoitwa Jobo, lakini pia kilipotea. Kwa hiyo hivi sasa kimbunga ambacho kipo hivi sasa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kinaendelea kuleta madhara ya katika maana ya upepo, na watu wametakiwa kuchukua tahadhari za hapa na pale ili kuepusha madhara makubwa yasitokee kutokana na kimbunga hiki cha Hidaya. Na kati ya tarehe 4, 5 mpaka 6 ndio inatarajiwa kuwa mwisho wa kimbunga cha Hidaya. Kwa hiyo Hivyo ndivyo ambavyo majina yanapatikana ya vimbunga, na kwa sisi kama nchi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili basi kimbunga hiki kipotee na kisilete madhara katika taifa letu. Ikumbuke kwamba madhara ya vimbunga ni makubwa sana, na kwetu hapa kwa mujibu wa taarifa, kimbunga cha zamani ambacho kilileta madhara kilitokea mwaka 1952. Kipindi hicho Tanzania ikiitwa Tanganyika na ikiwa ni koloni bado. Na kwa Zanzibar kimbunga cha kwanza kilitokea mwaka 1872 huko nyuma kabisa. Kwa hiyo tangu kipindi hicho hatukupata taarifa za vimbunga vingine mpaka hii taarifa ya sasa ambayo tumeipokea. Labda jambo la msingi la kumalizia ni kwamba kabla ya mwaka 1979 majina ya kike tu ndio yalitumika. Lakini kuanzia mwaka 1980 kuja mbele majina ya kiume yalitumika kwa vimbunga. Kwa hiyo utaona kwamba nyuma ya mwaka 1979 vimbunga vingi vilipewa majina ya kike. Kwa hiyo usiniulize ni kwa nini, unaweza ukafuatilia kujifunza ni kwa nini. Lakini baada ya mwaka 1979 majina ya kiume pia yalitumika. Kwa hiyo utaona Hidaya hapa kwetu ni jina la kike, na unaweza kukuta kwa wenzetu pia kama kule Japan na maeneo mengine linaweza kumaanisha kitu kingine. Kwa hiyo kama nilivyosema, nimeona nitoe elimu hii kwa sababu nikitembea huku na huku unasikia watu wanafanya utani, wakisikia upepo unavuma wanasema, "Ah, je bwana, Hidaya huyo, Hidaya huyo." Lakini wengine wakawa wanajiuliza nani anatoa majina ya vimbunga? Nani anatoa majina ya vimbunga na wanatumia vigezo gani kupata majina ya vimbunga? Kwa hiyo tumeona kwa ufupi ni kwamba vimbunga vyote vinavyokuja huwa vinahusishwa na bahari ambayo kimbunga hicho kimeanza na nchi. Ndio maana tuna hivyo vimbunga vya Ghuba ya Mexico, Caribbean, na tuna vimbunga hivi vya kitropiki kama hichi kimbunga ambacho ni cha Hidaya. Na kwa taifa letu ni mwaka 1952 ndio kimbunga cha mwisho ambacho kilikumba taifa letu, na kipindi hicho tulikuwa bado tuko katika koloni, ilikuwa bado inaitwa Tanganyika, na Zanzibar ni mwaka 1872. Natumaini umepata ABC kuhusu vyanzo vya majina ya vimbunga na ni kwa nini vimbunga vinaitwa majina ambavyo vinaitwa. Basi endelea kufuatilia channel yetu ili uendelee kujifunza zaidi, na napenda nishukuru taarifa hizi ambazo miongoni mwa vyanzo vya taarifa hizi ni shirika la habari la BBC, lakini pia na baadhi ya taarifa hizi nimezipata katika mamlaka ya utabiri ya hali ya hewa hapa nchini. Asanteni na kwaherini.